Ambayo ni mlafi. Mlafi unajua? A greedy person, si ndio? Anapenda chakula na hataki kusema, na ameolewa kwa boma fulani. Na hiyo siku umeenda mara moja, umeenda kuolewa, unaambiwa si ukule Irene, nala, na ukuli wajifanya. Irene si ukule, nala. Unachukua ile tonge kama unacheza, unaogopa watu, unajifanya ukulangi na tumbo lako linadai chakula. Irene si ukule, nala jamani. Kijiko ni kama unapeleka kwa mdomo, wacha watu walale, ndio tumbo ianze kudai. Unasikia kama ile kamba inawekwanga sufuria juu inaitwaje? Omosu? Hiyo hiyo hiyo. Unasikia kama sufuria pigli Irene. Kumbe ndiye ameamka saa 6 kutafuta chakula. Saa zile anaambiwa kula, nala. Roho ya ulafi itakusumbua ukilala. Utaamuka utarudi kwa sufuria. Ungekula umalize. Haleluya. Mchawi anayekimbia usiku akikutembelea, lazima atatoka usiku hata kama hutaki, atatoka. Na asipotoka nje hapa kwa nyumba yako atazunguka giggling giggling giggling, because roho inasema saa 6 amuka na ukimbie. Mama aliye na macho ya uchawi inabidi hata watoto wake anaweza roga. Akiwapata chakula anaangalia kule, anawacha kule, narudi kule, narudi, narudi kule, ni narudi, because sasa anasikia roho imekuja ya kuweka uchawi na hakuna mtu karibu, ako na watoto wake. Ikifika imefika. Sema amen. Devil worship, roho ya kutoa kafara ikifika anatoa hata mke wake aliyeoa na mahari ya maana, anaoa because roho inataka. Huwezi funika, huwezi funika roho. Roho haifunikwi, roho inang'olewa na inatoka. So usijifanye, mwambie Mungu, nimekuja mbele yako, Baba, mimi ni msherati, nioshe kwa damu yako. Simple.